Katika mwendelezo wa makala mbalimbali ambazo kila siku nakuwa na kusimulia. Sasa siku za hivi karibuni kuna watu wengi sana wamekuwa wakitamani kufahamu fakti mbalimbali ambazo zinatokea katika historia za dunia ya leo. Karibu sana siku ya leo, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo wacha tufungue kurasa niweze kusimulia baadhi ya fakti ambazo zipo, baadhi ya mambo ambayo yanaendana na uhalisia wa maisha ya binadamu. Unaweza ukajiuliza sana ukahisi labda haya mambo ni ya uongo, lakini ukweli kwa asilimia kubwa upo ndani yake. Hii inaitwa Bongo Star Media, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Mtoto aliyekuwa anafahamika kama Rubina Ali mwenye umri wa miaka 8 na Mohamed Azar mwenye umri wa miaka 10 walioigiza katika filamu ya Slumdog Millionaire iliyotoka mnamo mwaka 2008. Baada ya kuigiza filamu hii, hawa watoto kiukweli walikuwa ni watoto wa mtaani, yaani watoto halisi ambao walikuwa maisha yao wanaishi maisha ya mtaani. Nikisema maisha ya mtaani namaanisha maisha ya kuungaunga. Hawana maisha, maisha yao ni magumu sana. Sasa licha ya filamu hiyo walioweza kuigiza kushinda tuzo 8 za Oscar, lakini baadaye watoto hawa baada ya kumaliza kuigiza filamu hiyo waliweza kutelekezwa mtaani tena, wakarudi katika maisha yao ya mtaani. Mpaka baadaye serikali ilipoweza kuingilia kati swala hili, ndipo baadaye wakaweza kupatiwa nyumba ya kuishi. Ndivyo ilivyo kwa maisha ya binadamu. Wanakuambia binadamu atakufaa katika kile ambacho anakihitaji, akimaliza yeye anaondoka zake. Lakini pia inawezekana wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya biashara online. Moja kati ya kitu ambacho siku ya leo nitakufurahisha na nitakuchekesha ni kuhusiana na kampuni inayofahamika kama Red Blue. Inawezekana wewe ni dereva au wewe unawafahamu watu wengi sana ambao wanatumia kinywaji cha Red Blue. Wanaamini kwamba wakinywa kinywaji hicho basi kulala kwao inakuwa ni ngumu sana. Kuna story behind juu ya kampuni hii inayofahamika kama Red Blue. Kabla ya kuingiza kinywaji cha Red Blue mtaani, ilikuwa ni mnamo mwaka 1987 huko Austria, walianza kutupa makopo matupu ya kinywaji hicho katika mitaa mbalimbali pamoja na mapipa ya takataka kwa lengo la kufanya kinywaji hicho kiweze kuenea sana mtaani, hasa katika madampo ama maeneo mbalimbali ambapo taka zinatupwa. Sasa baada ya watu wengi kuona kinywaji hicho makopo yake yamesambaa sana mtaani, wengi sana walitamani kuonja ama kujua hicho kinywaji ni kinywaji gani ambacho kinapendwa sana, mbona makopo yake yako mengi mtaani. Watu wakaingia dukani kukisaka kinywaji hicho, kilikuwa bado hakijatoka. Baada ya plani yao hiyo kuweza kuifanikisha kutupa makopo mengi sana mtaani, ndipo wakaweza kukiachia rasmi kinywaji hicho kikaingia mtaani na watu walikipenda kweli. Na hiyo ilikuwa ni mbinu ya kibiashara tu ambayo waliweza kufanikisha kampuni hii inayofahamika kama Red Blue. Unaambiwa pia mnamo mwaka 2004 kuliweza kutokea moja kati ya maajabu ambayo dunia kamwe haiwezi ikasahau. Maajabu hayo ni maajabu gani? Unaambiwa timu ya mpira wa mikono ya huko Sri Lanka, wachezaji wake pamoja na viongozi wapatao 23 walipotea katika mashindano huko nchini Ujerumani. Serikali ya Sri Lanka ilipoweza kutaarifiwa kuhusu hili, ikasema kuwa hawajawahi kuwa na shirikisho la mpira wa mikono wala klabu ambayo inachezea mikono. Hadi leo hawajulikani walipo watu hawa, walikuwa ni watu kutokea wapi, lakini baadaye ikaja kufahamika kuwa hao walikuwa sio wachezaji halisi, walikuwa ni wahamiaji haramu ambao walitumia mbinu hiyo ili kuweza kuhamia kiuharamu. Bana, unaambiwa dunia ina mengi sana, we tembea ujionee. Sasa kuna jamaa mmoja ambaye aliweza kuwaacha hoi dunia nzima. Huyu ni nani? Unaambiwa mnamo mwaka 2016 ya Oktoba, gazeti la Sunday Sport liliweza kuripoti kuwa wezi ambao walikuwa wanafahamika kama Galfrid Morgan mwenye umri wa miaka 54 na Kim Gorton ambaye alikuwa na umri wa miaka 36 kutokea huko UK walivunja nyumba ya bwana mmoja ambaye alikuwa anafahamika kama Harry Harrington na kutaka kuiba. Harry aliwashikilia jamaa hao baada ya kuweza kuwakamata katika nyumba yake na kuwafanya wake zake kwa siku 5. Alipohojiwa Harry alijibu, walivunja mlango wangu na mimi nilivunja milango yao ya nyuma. Unaambiwa kelele za wezi hao ndiyo ilikuwa ponapona yao, kwa sababu majirani waliposikia Walitoa taarifa polisi baada ya kusikia vilio mfululizo ndani ya nyumba ya Harry. Unaambiwa Harry alikuwa ni jamaa ambaye ana mwili nyumba, ana misuli ya kuvunja ukuta, akikukamata na mikono yake hivi haubanduki. Kwa hiyo wewe kama una tabia ya wizi, ukikutana na Harry atakufanya kuwa mke wake baada ya kuweza kumwibia. Vunja mlango wake na yeye avunje mlango wako. Anyway, lakini pia unaambiwa Malkia Elizabeth wa pili wa UK anayo kinga ya kumlinda kutoshtakiwa mahakamani wala kutakiwa kutoa ushahidi wowote ule mahakamani kwa lolote katika maisha yake. Basi hawezi kushtakiwa wala kutoa ushahidi wowote ule mahakamani tangu mnamo mwaka 1989. Anatumia rangi moja tu kupaka katika kucha zake. Unaambiwa pia anayo ATM mashine yake pekee katika jumba ambalo anaishi huko UK. Hey, tembea ujionee, dunia ina mengi bana. Unaambiwa kuna wakati miaka 1960 kundi maarufu sana ambalo linafahamika kama Yakuza. Kundi hili ni kundi la kihalifu ambalo linapatikana huko Japani. Lilikuwa ni kundi ambalo lina wanachama wengi zaidi kuzidi hata idadi ya polisi nchini humo. Serikali ya Japani iliwaacha bila kuwafuatilia kwa kuogopa uvunjifu zaidi wa amani pindi tu kundi hilo linapochafukwa. Mpaka sasa kujiunga na kundi la Yakuza sio kosa kisheria na mtu yoyote anaruhusiwa. Kila siku watu wanaendelea kujiunga na kundi hilo, kundi ambalo linafahamika kama Yakuza. Mwaka 1944 Kasturba Gandhi, mke wa mwanaharakati nguli raia wa India ambaye anafahamika kama Mahatma Gandhi, alipata shida ya kupumua. Mumewe akagoma kabisa daktari kumpa dawa ya penicillin akidai ni Mungu anampa jaribu. Mke wake akaweza kufariki. Miezi kadhaa mbele, jamaa naye akapata tatizo hilo hilo la kupumua. Aliweza kupewa dawa ile ile ambayo alikataa mke wake asiweze kupewa, wakati mke wake alimkatazia asitumie dawa hiyo. Unaambiwa akili za kuambiwa changanya na za kwako. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo tumejaribu kuziangalia baadhi ya fakti ambazo inawezekana hata wewe ukijiuliza utasema hizi fakti ni za kweli ama ni fakti za namna gani? Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku. Hii ni Bongo Star Media.